One term. Two term. Two term ni wewe. Oh, umepotea. So kitu nataka kuongelelea ni kitu moja, vitu mbili tatu. Na leo sijakuja kuongelelea politics zingine ya kufinya sana, nimekuja tu kuongelelea mtu mmoja anaitwa Mama Suluhu Kasongo. Mama Suluhu Kasongo. Mzee nyamaza, hata miaka yako imeshinda kukaa hapo, hebu enda kwanza. Kitu nataka kuongelelea ni Mama Suluhu Kasongo. Nimepata huyo mama na ni kama hana mwanaume na mimi ndio handsome hapa Kenya. Ya nitafute. Nimpatie at least ka advice kidogo. Kuongelelea wa Kenya ni kama kujichimbia kaburi. Wewe tuko na mzigo zingine hapa, magunia fulani zinauza kahawa hapo. Unataka tuweke kwa gari tulete kwa wheelbarrow? Ha? Anataka tuweke hizi magunia zinauza kahawa hapa tuweke kwa wheelbarrow tumpelekee. Waje kutupatia kazi ngumu bana madhe, waje kutupia kazi ngumu. Tukikuchimba kidogo hivi ushaanza leta kichwa. Tena sahi tena oya naongea na unaongea. Mimi ndio president ama wewe nani? Oya. Na wewe ni kwako, tafuta kwako. Kitu nasema hii ni ya kila mtu, ndugu yangu, hii ni bunge ya wananchi. Heshima idumu, pesa ndio sina, nitakuwa nayo. Kitu nasema ni kitu ya kuhusu huyo madhe. Madhe, peana heshima kwa Wakenya tafadhali. Hii Kenya haina age, hata pesa yetu haiwezi hata iwezi ona pesa yetu hata kidogo. Pesa yako kwanza haina value kwa hii Kenya. Yetu iko high class. Not only high class about money, but high class about even education. We are good in everything, each and everything. Hata sasa hii ukiniambia tu dakika kidogo tukae na wewe 1 hour kwa hiyo room yako, utanipigia makofi. Kenya, we are good in each and everything. So tuheshimu kabisa. Na ukiona kazi ni ngumu, tunangojea huko Kasongo. Pia announce. Hizi gunia nitakuletea na wheelbarrow ya Ruto mpaka huko. Nitaleta. Heshimu Kenya tafadhali, tuheshimu kabisa. Leave Kenya alone. Don't talk about any Kenyans. Wewe ukiona umeshindwa na sisi, wacha sisi turudi Kenya na ukuje uchukue hizi gunia zako urudishe huko. Hatutaki kupangwa. Asa sa Gen Z. Mimi ni Gen Z by the way. Kuanzia kitambo mtu asema wewe si Gen Z na hakunizaa. Mimi ni Gen Z. Mimi nimekufa na hii nchi yangu kuanzia maandamano ikuwe mpaka wa leo. Na nakuanga hivi peke yangu. Na sitaki support. Hivi venye niko and I stand as saying the truth. Ni sawa? Kitu ya pili ambayo ninataka kuongelea ni kuhusu my upcoming 2027 president ambayo mnamjua, sisi hatutangazangi. Wangu naye atakuja. I think next week nitaenda kumchukua JKIA. Okay, umwa umwa. Ukiona ni mbaya chukua umwa. Shughuli ni one time. My president is coming.